Yes, ninakusalimu na karibu sana ewe mtazamaji kwa ajili ya kufahamu kwa undani kuhusiana na taarifa mbalimbali za usajili ambazo zinaendelea kunako timu mbalimbali za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kwani dirisha la usajili kwa hapa nyumbani Tanzania limefunguliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2025 na tamati yake itakuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 5 dakika 59 za usiku, wakati ambao vilabu mbalimbali vikiendelea kunyukana kwenye usajili. Taarifa zilizopo mpaka sasa ni kwamba kuna nyota Balla Moussa Conte anapigiwa chapuo kubwa zaidi, aidha kujiunga na klabu ya Simba ama kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Ukilala utaambiwa na kwenda Simba, ukiamka utaambiwa na kwenda kujiunga na kikosi cha wananchi Young Africans. Balla Moussa Conte ni nyota mwenye miaka 21, alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2004 pale katika eneo la Kamsa nchini Guinea. Nyota huyu kwa sasa alikuwa anacheza pale kwenye timu ya CS Sfaxien nchini Tunisia na akivaa jezi nambari 35 mgongoni. Kwa takwimu zilizopo kwa msimu wa mwaka 2022-2023 alihusika kwenye michezo 15 akiwa na timu ya CS Sfaxien. Msimu 2023-2024 akahusika kwenye takriban michezo 18 na msimu wa mwaka 2024-2025 amehusika kwenye michezo 22 akiwa na timu ya klabu Sportif Sfaxien ya pale nchini Tunisia, wengi tukifahamu kwa jina la CS Sfaxien. Nyota huyo mwaka 2023 alipata kadi 4 za njano, 2024 akapata kadi 7 za njano na msimu wa mwaka 2024-2025 amepata takriban kadi 7 za njano. Mchezaji huyo anacheza kwenye safu ya kiungo, yani kiungo wa ulinzi sambamba na kiungo wa kati, na amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kupiga pasi fupi fupi, kwenye kufanya ukabaji, hasa kwenye wakati ambao timu inakuwa haina mpira. Na sifa kubwa za kiungo wa ulinzi, yani defensive midfielder, ya kwanza ni kuhakikisha kwamba anasaidia kulinda timu yake hasa kwenye lile eneo la katikati, kwa maana ya kwamba yeye anakuwa anailinda timu yake kutoka kwenye mashambulizi ya upinzani. Wachezaji hawa wanaweza kuwa na ubora kwenye kufanya ulinzi wa maeneo, yani zone marking, ama ulinzi wa mtu kwa mtu, yani man to man marking. Wakati huo jukumu jingine la kiungo wa ulinzi wa eneo la katikati ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuwazuia wapinzani wasiweze kupita kwenye eneo la katikati. Majukumu mengine ni kuhakikisha kuwa ana uwezo wa kuhimili mgandamizo, yani uwezo wa kuhimili pressure, hasa pressure kutoka kwa wapinzani. Ana uwezo wa kupoka mipira kwenye maeneo yote na anakuwa na uwezo mzuri wa kupiga pasi fupi sambamba na pasi ndefu kwenye wakati ambao timu yake inakuwa na mpira. Taarifa kwa sasa zimekuwa zikiendelea ambapo vyanzo vinaarifu kuwa nyota huyo anaweza kuangukia pale kwenye mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Msimbazi kwa vijana wa Sunderland ya Bijo, yani Simba. Wakati upande wa pili wa shilingi, taarifa zingine zinaarifu kwamba nyota huyo mwenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kusakata kabumbu anaweza kujiunga na upande wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Wacha tuendelee kula ndizi kwenye mtore, maana nyama tutazikuta chini. Tutafahamu kwamba nyota huyo anakwenda kujiunga na timu gani. Je, itakuwa ni wananchi Young Africans ama itakuwa ni Simba? Mwandaaji na msimulizi wa taarifa hii, langu jina mimi ni Kefasi Kiakrobatiki.